Ndio.
Okay, kuna mwingine huyu ni wa muda mrefu kitambo sana, alikuwa anakufuatilia sana.
Yeah.
Akasema muulize AY.
Ana majina ya watu.
Au majina hayo yamekuwa kapuni, inawezekana pia unawafahamu.
Yeah.
Anyway, akasema nani anatamani kufanya naye collabo kati ya Professor J na kama Hashim Dogo angeendelea bado kufanya muziki.
Dogo. Wow.
Hilo swala kikubwa.
Ni kwa okay, ngoja.
Eh.
Kama Hashimu angekuwepo bado. Kwa sababu profesa nishafanya naye, kwa hiyo ningefanya na Hashimu tu.
Yeah.
Sawa. Kulikuwa kuna East Coast, kikosi cha Mizinga, kulikuwa kuna TMK, kulikuwa kuna Wagosi, kulikuwa kuna makundi mengi sana back in the days.
Mengi.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa. Na yalisikika, tulikuwa nasikia kulikuwa kuna beef na nini na nini na nini, na mziki ulikuwa unaenda kwa design hiyo.
Yeah.
Sasa hivi makundi hamna.
Yeah.
Sawa, ile challenge ya mziki wa makundi hamna. Unadhani exactly it's worldwide.
Hiyo ni worldwide lakini. Yeah.
Kwa nini?
I think unajua technology inavyozidi kukua, hata band za zamani TPOK Jazz, kama samani na kulisha vitu vizito zaidi.
Yeah, I know.
Yeah.
Bendi za kina Franco, hata enzi zile ya DDC Mlimani Park zamani.
Naelewa. Mm. Mm.
Ukiangalia bendi za miaka ya 80 au 70, walikuwa wanapanda watu hata 40 ujue kwenye stage.
Mm. Sure.
Kweli.
Kwa sababu ilikuwa technology ilikuwa. Sasa hivi mtu anakuja na flash, babu anakamata hapo tunamaliza story.
Yeah.
Umeelewa?
Imeisha.
Kwa hiyo hiyo unaangalia kwenye upande wa kimapato, kwenye maslahi, unaangalia kwenye utaratibu, ni kuwa mara nyingine ni kuwa game inavyozidi kuchangamka na watu wanaanza kuona kuna mapato na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna watu wengine unaweza kukuta kwenye mnaandaa kundi, wengine unakuwa mnapishana vision.
Sure.
Mwingine anataka kuwa tu anataka fame, atambe mtaani, na kuna mwingine anataka kubadilishia mziki maisha yake.
Yeah. Sure.
Ingawa mziki unabadilishia mtu maisha, lakini kuna mtu ambaye mwingine anasema bana, mimi nataka huu mziki uende mbali zaidi, yani yeah, you know.
Sure, yeah.
So I think the way technology inavyozidi kwenda, mimi nadhani itafika time, sijui uko mbele, imeshafika time unakuta tu DJ anaweza kumleta labda 50 hapa, akaja 50 na mtu mmoja akamaliza show ujue.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahisi uko mbele mbele unaweza kushangaa kaja mwenyewe tu.
Hey, hapo shughuli imeisha.
Okay, sawa. Like 2-3 weeks back, Joe Makini alikuja na ngoma inaitwa Content.
So you never know. Yeah. Yeah, content, yeah. Bonge la ngoma.
Exactly.
Yeah.
Yes.
Content mle ndani amezungumzia vitu ambavyo vinaendelea ndani ya game vya msingi sana.
Vya msingi sana.
Yeah, yeah.
Yes.
Sawa sawa. Je, unadhani ukosekanaji wa conscious content katika game ndio unasababisha wasanii wanakuja na kiki ambazo baada ya siku 2 zimepotea, muziki haulast unapotea? Nini tatizo haswa la wasanii kutokuwa na zile conscious content?
Yeah.
Nadhani ni media houses mkiweza kufilter ujinga. Ni nyie ndio mnaopokea kazi.
Mm.
Yeah, I know.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nyie mkiweza kufilter vitu vya kiweuweu hivi, vitafanya wale wanaofanya vitu vya uweuweu waseme okay, kwa hiyo hapa sasa hivi sitoboi mpaka nifanye kitu chenye akili.
Yeah.
Ya maana
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu kiukweli bwana inaenda, anasema hii inaelekea wapi?
Sure.
Alafu itakuwa ni faida kwa sababu nishaongeaga na watu fulani kwenye wa media, nikawa naambia okay, so unafanya hivi sasa hivi, yaani ni unachukua mtu ambaye wa ajabu ajabu, unamweka, si ndio?
unamkuza.
Alafu yule wa maana haumweki.
Mm.
Lakini unajua unapofanya hivyo unaua game. Ukiua game wewe utapata kipato na utaanza kuongelea history.
Yeah. Yeah.
So why tusisupport vitu ambavyo nani vya msingi? Si tulikuwa tunakuja ITV zamani, nakumbuka hiyo story kabisa.
Sure. Yeah.
Mm.
Ukiona hata kwenye Twitter tunaitanaga Akwi mimi na Solo Thang.
Yeah.
Tunaweza kukaa hapo saa 1 ya asubuhi au saa 2 mpaka saa 12.
Yeah.
Ni kuwa mpaka mtu approve kama wewe kweli hiyo kazi uliyoileta ya maana au umetukana tukana humo ndani.
Sasa.
Umeelewa?
Sasa, sasa.
Hivyo ndio vitu vimejenga misingi mikubwa ya hii kazi.
Yeah.
Umeelewa? Na okay, kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote.
Mm.
Umeelewa? Na sasa hivi tena ndio hivyo, mtu anaweza kuambia bana mimi seti ngoma hata redioni nitaipaisha YouTube.
Yeah.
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 Sawa, lakini sometimes a bit to filter baadhi ya vitu.
Kweli.
Yeah, kweli.
Sababu tunawafanyia watu, hatujifanyii sisi wenyewe na washikaji zetu, you know.
Sure. Kweli.
So tunarudi tena kwenye media. Mkiweza kufilter vizuri, tunaweza tukapata kitu kizuri zaidi.
Mm.
Okay.
Sasa ukiwa na mchele au ukiwa na nini, chujio lile linatoa vitu vizuri zaidi kuliko ukimwaga moja kwa moja.
Sure, sure.
Yeah, yeah.
Exactly. Ya mwisho, hiyo issue ambayo umetoka kuzungumzia sasa hivi.
Naona maswali ulikuwa umeandaa mengi hapo.
Sasa nimeyachuja kwa sababu kuna mwingine umekwisha yajibu.
Yeah.
Umezungumzia issue ambayo alikuwa siku ya jana ametweet Dupri katika page yake ya Twitter, anazungumzia kuhusiana na muziki ambao sasa hivi unafanyika.
Yeah.
Anasema kuna ma autotune mengi sana na vitu kama hivyo.
Auto tune.
Like 2 weeks back, alikuwa The Game pia amezungumza kitu iko kwa media houses kupromote.
Mziki ambao hauna nafasi baada ya miaka miwili mitatu mbele, yani unakuwa umekufa, umepotea. So ni kitu ambacho umetoka kukizungumzia hapa.
Yeah, na kitu kingine naweza kusema ni kutokuwa na ubinafsi wa kusema muziki ulikuwa zamani, waga sipendage sentence. Kwa sababu hata sisi wakati tunaanza tulikuwa tunaambiwa hivyo, muziki ulikuwa zamani.
Muziki ulikuwa zamani, yeah.
Yeah.
Sasa
Lakini hata wazazi wetu walivyokuwa wanatulea, kuna vitu walikuwa wanatukataza au sisi tulikuwa tunajifanyaga vichwa ngumu.
Yeah.
Sure.
Lakini sasa hivi ukiviangalia unagundua hivi kwa vina make sense.
kumbe
Exactly.
You know? Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna mtu mwingine anaweza kusema hamna, hii ndio time yake ya kufanya hivi vitu, lakini ni kuna kwenye kila era kuna vitu lazima ufilter. Hata kama wakati wetu sisi kulikuwa kuna vitu vingi sana tulikuwa tunavipigia kelele vitolewe na kipindi ambacho tunakifanya.
Yeah.
Swali langu moja la mwisho kabla sijamwachia Bwana Twali B.
Ndio.
Nini unafanya cha kwanza? Unasikiliza beat then unaandika ama you do the vice versa?
Nasikiliza beat.
Alafu ndo unaandika.
Kwa sababu nasikiliza beat nisikie hiyo beat inaongelea kitu gani.
Yeah.
Kuna beat ya huzuni, kuna beat yani ya hasira tu. Kuna beat ukisikiliza tu umenuna tu.
Hey, una hii sasa hii. Hatari.
So mi kwa sasa hivi, zamani unajua kuwa unaandika wimbo kwanza, alafu ndo unaenda kurekodi, yani unaenda pale unaanza kutengeneza beat na nini. Kwa hiyo vitu vinaenda vinabadilika. Na sasa hivi unasikiza beat inaongea nini, alafu kama unataka kumshirikisha mtu ni mtu aina gani, ana tone gani ambayo inaweza kufit hapa. So kila mtu anaweza kuingia kwenye kila beat, unajua.
All right.
Sure.
Yeah.
Yeah.
Done.
Okay. Umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao umekuwepo kwenye kuupambania muziki toka unaitwa Uhuni mpaka umekuja sasa unakwenda kwenye ajira rasmi. Umeona eh? Na nataka kuzungumza na kitu kimoja ambacho nishai kuzungumza na baadhi ya wasanii walitoa maoni yao, pengine kwako wewe. Sasa hivi tunaona sasa muziki umeshakuwa kama sio kama ni biashara.
Biashara.
Biashara yote unaifanya lazima uwe na elimu ya hiyo kitu. Unadhani wasanii wetu kukosa ile elimu ya biashara ya muziki inaweza ikawa ni chanzo cha kushindwa kuwapeleka wasanii wengi kwenye majukwaa ya kimataifa?
Elimu ni elimu ya music unayosemea ni ipi ya Okay.
Biashara, yani kufanya biashara kwamba hivi.
Ni vizuri watu kujiendeleza. Hata mimi mwenyewe nilivyokuwa naendelea kufanya muziki nikaamua kuchukua business and administration.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo navifahamu jinsi ya kuhandle business kupitia hivyo vitu, kwa sababu uende ufanye ukatae, biashara ipo tu.
Yeah.
Sure.
Yaani lazima utakutana nayo, huwezi kukimbia.
Yeah.
Unaona, na kila kitu ni biashara pia.
Sure.
Yeah, so ni vizuri kujiendeleza cha kwanza. Cha pili ni kuwa kama wewe uwezi au hauko kwenye hiyo position kujiendeleza, basi tafuta watu ambao wanafahamu haya mambo, kwa sababu kuna vitu kama contract. Na waga nawaambiaga watu before hujapata manager, watu wengi wanaanza kusema na mimi bana msanii mpya mchipukizi natafuta manager.
Some management.
Usitafute manager, tafuta mwanasheria kwanza.
Sasa
Sababu unaweza kuta wewe na manager wako wote, mimi naweza kuwaletea contract hapa muweze kuisoma, kumbe nimeficha vitu vya kuwaonea huko mbele ya safari.
mkashindwa ya
sure.
sasa.
Kwa hiyo ni vizuri kuanza kuwa kutafuta mtu ambaye ni mwanasheria au anakusomea vitu ambavyo labda kuna deals fulani zinaingia na vitu kama hivyo, alafu ndo unaanza kusogea, unaanza kukusanya watu wengine taratibu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tumekuwa pia tunalalamika.